Naam, mchakato wa kukusanya na kusajili filamu mikoani tayari umebisha hodi Morogoro, ukiwa ni mkoa wa kwanza kukutana na timu nzima ya Sinema Zetu. Zoezi hilo ni sehemu ya tamasha maarufu la kimataifa la filamu SZIFF. Berniki Kimiro ana taarifa zaidi.
Katika kuhakikisha filamu zinazosajiliwa zinakidhi viwango toka kwa wahusika, mwanasheria toka Azam TV Siti Badi anafafanua vitu muhimu ili kuweza kusajili filamu zao.
Tupo Morogoro kwa ajili ya kukuhudumia wewe msanii ili uweze kuingiza kazi yako katika tamasha letu. Unatakiwa uje na kitambulisho chako. Pili, unatakiwa uje na mikataba yoyote ambayo inaonyesha hii kazi ni yako, na kama una vibali vya COSOTA na Film Board, tunaomba uje navyo kwa uhakiki zaidi.
Tuzo za Sinema Zetu bado zinaonekana kuwa fursa tosha ya ushindani kwa mwaka 2019. Simon Peter, afisa huduma za ufundi toka Bodi ya Filamu Tanzania, awaasa watayarishaji wa filamu kutumia fursa hii ipasavyo.
Kwa watayarishaji wa filamu ambao wako mkoa wa Morogoro, nadhani hii ni fursa ya kuweza kupeleka kazi zao au kuleta kazi zao kwa ajili ya tamasha hili ambalo ni moja ya kipimo cha ubora wa kazi, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukisema Tanzania inaongoza kwa filamu nyingi au kwa uzalishaji, lakini ubora wa filamu kipimo ni kwenye matamasha kama haya, ni kuingia kwenye majumba ya sinema na kadhalika.
Baadhi ya wadau, wasanii, watayarishaji wa filamu waliofika kujisajili leo tayari wameonyesha hamasa zao katika kuitumia fursa hii ipasavyo.
Wito wangu kwamba mimi kikubwa kwanza tujitokeze, kwa sababu huwezi ukajiona mshindi bila kushindana. Umeona? Tuache tu imani potofu za uoga, tulete kazi zetu hapa Azam ili tujue kujitangaza zaidi.
Safari hii tena nimeingiza movie mpya inaitwa Tatizo Picha. Ninahoka kabisa, nimejipanga vizuri sana na nahoka hii movie lazima itachukua tunzo mwaka huu.
Tena Azam wamefanya kitu kizuri sana. Wanafanya watu wanakomaa katika game. Game unajua ni ngumu. Lakini vile wanavyofanya na maana watu wanazidi kuwa focus zaidi. Watu wanafanya vitu vizuri kwa sababu unapoona mwenzako kapata tuzo alafu wewe hujapata, unakuwa na uelewa zaidi wa kutoa kitu kizuri zaidi ya kile cha mwenzako.
Yaani tuzo hizi ni zaidi ya tuzo za kimataifa, maana hapo vizuri, na kitendo cha kuchukua tuzo unakuwa umejitangaza. Kwa wajitahidi sana kutoa kazi nzuri, kazi zilizoboreshwa, wajitahidi ni hivyo tu, ili nao waje kuchukua tuzo Sinema Zetu, watangaze mkoa wetu.
Afisa toka COSOTA Filimoni Kilaka asisitiza na kutoa wito kwa wasanii kuendelea kuleta kazi zao ili kuzilinda kisheria.
Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwamba wajitokeze, waje walete kazi zao ili ziweze kulindwa chini ya sheria ya kimiliki.
Berniki Kimiro, Azam News, Morogoro.